Songa songa. Nuru akiongea hapa alikuwa anasifu upande yako. Ulikuwa umenyamaza sana. Aona songa songa. Hautatupima hapa bwana. Ama mko na ajenda nyingine na hii bunge. Kila mtu ako na right ya kuunga mkono pa penye anataka. Order. Songa bwana, utatusumbua hapa. Eti Nuru akiongea vizuri upande yenye unataka unanyamaza. Mtu mwingine akiongea mbaya upande yenye hutaki unaanza kupiga kelele. Bwana, mtu aleta hiyo nini hapa?
Sawa, asante Mr. Speaker. Nasema hivi, Songa na usikie. Hakuna kitu ya maana kama kuwa ndani ya serikali. Mimi nimesimama hapa nimesifu baba for one year, sijui 2 years for now. Sijaona manufaa pale kwetu. Saa hii kwa hii cabinet tuko na 12 CS out of 22. Nikiwa nimekaa hapa chini Mr. Speaker, nikaona another executive order. Tumeongezewa Wakikuyu wengine wawili. Mwangi wa Iria akapewa procurement. Peter Kenneth akaingia KEBS. Alafu niambie mimi mjinga nikuje hapa nitusi Ruto wakati Mutahi Kagwe saa hii ni CS wa agriculture, yenye kuna mtu alisimama hapa juzi akasema ati yeye ana support vaccination ya ng'ombe ya watu wa Mount Kenya. Unadhani Mutahi Kagwe atakuja pale na hiyo ujinga? Si atakataa? So mimi Mr. Speaker, from now henceforth, mimi wacha ni support William Samoei Ruto. Kitu ya maana ni hii. Mr. Speaker, umekuja umesema barabara imeanza. Kama William Samoei Ruto anaweza leta barabara Jacaranda, na nyinyi wenyewe hamsupport William Samoei Ruto, hebu jiulize sisi wa Kikuyu ambao tuna support Ruto. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi. Nimeona kuna negotiation between Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. It is high time sisi wa Kikuyu, wakati sisi nataka kumkumbuke juzi tu watu wa Nyanza, wakati mlipata CS watatu, mmetupush, mmetupiga sana mkituambia sisi tuko opposition. Wengine wakasimama kwa hii floor wakasema ati Mkikuyu opposition for 50 years. My friend, Mkikuyu na namba yake na hii population ya Mkikuyu na watu wa Mount Kenya watakaje opposition ati mtu wa ODM ama amepata slot tatu anakuja natoa Mkikuyu kwa cabinet. Na nataka kuambia Robert Alai hivi, saa hii sasa naona una post na Kijaruo kwa social media zako, umetusi watu wa mlima, umesema ati ni ukabila. Lakini kwa siasa, wacha niwaambie kitu moja, kuna politics is all about interest. Kama utaleta interest yako kwa government, hakuna haja ya kutafuta serikali. Wakati Raila Amolo Odinga yeye alitafuta kiti na akakosa, aliingia kwa serikali ambaye aliita Badia. Nasema hivi, wakati Raila Amolo Odinga alitafuta kiti na ametumia watu wake wa Nyanza, amekosa kiti. Siasa ni interest. Baba angeingia serikali, aliingia serikali akatuambia ametafutia William Samoei Ruto kitu inaitwa expert. Akasema baba akajigamba, akasema aliona serikali ya William Samoei Ruto imefifia, ameletea expert. Nikasikia mwingine hapo kwa Ifro anauliza Joho na ile masomo yake duni ama shara education, anajuaje mambo ya mining?
Wewe acha kuongea kwa tajiri yangu bwana. Anasema Joho ni masomo duni bwana.
Sasa kama mtu kama Joho ni expert,
Si wewe umeongea bwana.
sasa kama Joho ni expert wa ODM, wacheni na Uhuru Kenyatta kabisa.
Wewe nyamaza kasia wewe.
Na mimi nataka kuomba William
Bwana Nuru, bwana, nini mbaya na nyinyi?
Najua yule anitakangi.
Uhuru Kenyatta.
Nini mbaya na nyinyi?
Yule ndiye ananitusi.
Wewe una echo, nini mbaya na nyinyi?
Nilisimama hapa kwa Ifro nikasema Uhuru Kenyatta amefanya vibaya, lakini kwa sababu ya ujinga yangu ama kwa sababu ya uerevu wangu sikujua ni nini Uhuru Kenyatta aliendea pale. Wakati ule umeleta Mutahi Kagwe, and for your information before nisahau Mr. Speaker, kama Mutahi Kagwe atakuwa akienda bunge atapita bunge na ikuwe CS, atakuwa the only CS ama minister kwa historia ya Kenya as per now Ameserve three government. Hata Raila Amolo Odinga amekuwa minister kwa serikali moja tu. Mutahi Kagwe amekuwa PA minister ICT kwa Kibaki, amekuwa wa health. Nasema hivi, Mr. Speaker, nikirudia, Mutahi Kagwe amekuwa minister three, hakuna mtu Kenya hii asinaongea amekuwa minister katika government tatu. Amevuja nani mwingine? Kuja hapo ulete hapa. Amekuwa minister wa ICT, akatuletea kitu inaitwa bana, kidogo tu nimalizie. Mutahi Kagwe alituletea kitu inaitwa optic fiber pale Indian Ocean. Akakuwa minister wa health, akatuletea COVID. Ikaisha. Sasa hii inakuja katika agriculture. Lazima tufanye kitu inaitwa revolution kwa agriculture. So namalizia nikisema hivi, nataka niambie watu wetu wa mlima hivi, it is high time now. Hii serikali tuisupport 100%. Hakuna vile tutaachilia serikali tulichagua. Hii serikali lazima imalize 10 years. Cha muhimu ni kuwa William Samoei Ruto lazima usikize watu, na sisi tulio tukusupport 2027. Asante sana.
Timu uko na information? Kuongea? Oh, sawa sawa. Nilikuwa fikiria ni information.